Kwa kupitia nukuu ya msemaji Ali Kamwe kwamba yani iwe mvua iwe jua, yani kiuhalisia katika dirisha kubwa basi ni lazima mmoja wapo aweze kutia saini kwenye klabu Yanga. Hapa namzungumzia Philip Kinzumbi, lakini pia na Peter Shalulile. Nikianza na Philip Kinzumbi ambaye anatokea katika klabu ya TP Mazembe ya DRC, lakini nikirejea kwa Peter Shalulile ambaye anatokea Mamelodi Sundowns. Japokuwa mashabiki wengi sana wa klabu ya Simba na hata wachambuzi kwa ujumla wamekuwa wakiwabeza klabu ya Yanga kwamba hawawezi kuwanasa wachezaji hao, yani hata mmoja wapo hawezi kutia saini kwenye klabu ya Yanga. Yani hapa tukimzungumzia Kinzumbi lakini pia na Peter Shalulile. Kiuhalisia huenda nikasema kwamba kwa Kinzumbi huenda kukawa kuna nafasi kubwa sana ya klabu ya Yanga kumshusha, lakini tofauti na Peter Shalulile ambaye tunajua Mamelodi panga pangua, yani ni lazima aweze kuwemo kwenye kikosi, na kama tunavyojua ni mchezaji tegemezi katika klabu ya ushambuliaji ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kwa kocha Rulani Mokwena kumwachia kirahisi tu Peter Shalulile aweze kuja kwenye klabu ya Yanga, tena akijua ni maadui zake wakubwa ambao wanaamini kabisa kama endapo akiweza kumwachia basi huenda klabu ya Yanga akazidi kuimarika zaidi katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa mchezaji wa huyu wa Mamelodi haiwezi kuwa rahisi kwa asilimia 90 mpaka 100, japokuwa lolote linaweza likatokea, na siku zote mambo kama haya hapa hatuyawezi kuyabeza, kwa sababu kinachomata ni swala zima la mpunga tu. Kwa hiyo kwa Philip Kinzumbi na kijana Peter Shalulile ni swala tu la GSM kuvunja kibubu na kutoa mkwanja unaoeleweka, lakini hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Yaani katika maisha siku zote yote yanawezekana, japokuwa kuna ugumu, lakini huenda Peter Shalulile kama mpunga atakaotamanishwa na GSM ama Kinzumbi, basi anaweza akashusha saini.